Jana nikiwa na baadhi ya maustadhi tukizungumzia baadhi ya changamoto, ustadhi mmoja akanipatia, ustadhi huyo anafundisha madrasa miaka 20, miaka 22 anafundisha madrasa. Asema tukiwa kawaida ikifika msimu wa exam za KCPE ama KCSE, ile weekend, mfano Jumatatu ni rehearsal, sio Jumanne ndio mwanzo mitihani. Ile weekend ya mwanzo kabla hawajaingia mtihani, huwa tuwaitwa kila nyumba takriban, ndio msomee mwanangu apate kupasi afaulu. Asema tukaenda moja katika nyumba tukashangaa sana. Mama asema mwanangu huyu mwaka jana amefeli KCPE. Sasa naomba mumsomee Qur'ani angaa apate fahamu apasi. Inshallah hakupasi, tamleta madrasa asome. Mentality ya mama mzazi, baba mzazi amwambia mwenye kusoma Qur'ani, kumsomea mtoto wake Qur'ani, msomee Qur'ani inshallah apasi. Hakupasi, mtamleta msikitini awe mwadhini. Ina maana yule mwadhini ni yule ambaye kwamba katika jamii yetu sisi hafai kabisa, amefeli, tukamleta msikitini awe mwadhini au tukamleta msikitini awe imamu. Da'na nakunu sarihina maa anfusina, jamani, tuweni wa kweli na nafsi zetu, ndio tuweze kujua matatizo yako wapi, ndio tuweze kuyatatua. Lakini tukipakana mafuta hatutatatua. Mtoto wako una watoto watatu wote ni makleva, mtoe moja fi sabilillah. Sayyidatina Maryam wazazi wake walipokuwa wanamzaa, akasema yule Sayyidina Imran anasema idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni. Kabla hajajua mtoto wake ni clever, ni yuko vipi hali yake, mimi ya Rabbi natia nia nikioa nizae watoto ambao kwamba watainusuru dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nani anatia nia kama hiyo? Umekwenda umemwendea mke wako umetia dua ya kumwendea mke wako, la. Umetia nia ya Rabbi nataka mtoto ambaye kwamba atashika elimu ya dini, atainusuru dini, la. When iko wapi ghaira yetu sisi? Tunasema nusra hakuna, sijui hivi sijui twalalamika kila siku. Ghaira yetu kila mmoja, balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja ajue nafsi yake na kila mmoja ajiulize nafsi yake, ni wangapi katika watoto wake amewatoa kwa ajili ya hii dini,